Mtu alikuwa anapiga simu.
Okay. Njia tuko kwenye somo la upako wa kuponya wagonjwa na kufungua waliofungwa. Sasa tunakuja kwenye kipengele cha njia anazotumia Mungu kuponya wagonjwa. Naomba uwe makini sasa. Njia anazotumia Mungu kuponya wagonjwa. Njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia ni kuwekea mikono. Kuwekea mikono, laying of hands. Laying of hands. Ile ya kuwekea mikono hivi, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru ugonjwa, wekea mikono. Yaani mikono ya mtu yako inakuwa juu ya kichwa, mwili au eneo la mwili wa mtu unaotaka kuligusa. Ili mradi mkono wa anayeamini katika uponyaji umekwenda kwenye mwili au sehemu fulani ya mwili wa anayeumwa. Ndio tunaita kuwekea nini? Kwa mfano mtu anaweza kama amevunjika miguu au ana shida kwenye miguu, nikagusa miguu yake kwa jina la Yesu. Au nishike miguu kabisa nikaweka kichwani, ingawa anataka uponyaji wa miguuni. Mtu anauma damu yake na HIV. Kwa hiyo siwezi kuigusa damu. Nikamgusa yeye. Halafu akawa negative. Lakini maana yake mkono wa anayeamini katika uponyaji, mkono wa anayetumiwa na Mungu kuponya umewekwa juu ya mwili wa mtu au sehemu mojawapo ya mwili wa muhusika. Saa nyingine inaweza ikawa labda kama sisi tunapokuwa tunaombea wanawake, kwa mfano labda ana shida tumboni. Ukweli ni kwamba hata ningeweka mkono kichwani, upako ungetafuta shida ilipo. Upako wa Roho Mtakatifu unajua shida ilipo kuliko mimi. Upako unaweza ukafundisha mtu, sasa utashindwa kuelewa. Maandiko yanasema na ule upako mliopokea kwake unakaa ndani yenu, nao unawafundisha kwa habari ya mambo yote.
Ndani.
Si sawa? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Si sawa? Waraka wa kwanza Yohana 2:27. Upako wa Mungu unafundisha hadi watu. Kama upako unafundisha, maana yake ni mwalimu, ana akili, ndio maana anafundisha wengine. Kwa hiyo hata ningeweka mkono kichwani, alafu wewe una shida sehemu za siri, tayari yani upako utatafuta hiyo sehemu ya kurekebisha.
Okay.
Lakini sometimes kwa ajili ya kuwasaidia waombewaji, ndio kama hiyo mtu labda ana shida ya tumbo ni tasa, naweza nikashika mkono wake nikamwambia weka mkono wako kwanza, weka wako kwanza, alafu nikachukua wa kwangu nikaweka juu ya wa kwake. Tuko kwenye healing school hapa na kufundisha kwa nini tunafanya hivyo vitu ili ujue. Kwa hiyo ni wa kwake umewekwa wa kwake kwanza, mimi nimeweka juu yake. Kumbuka yeye angekuwa anaweza kujiponya angekuwa ameshajiwekea mkono. Kwa hiyo maana yake wa kwake hauna kazi. Wa kwake hauchangii uponyaji kabisa. Hapa ni kulinda tu heshima ili Waberoya asije akasema mbona amemgusa tumbo, anashika wanawake matumbo. Kwa sababu Pentecoste mimi nawafahamu, mimi Pentecoste mwenyewe. Kwa hiyo ukiweka mwenyewe direct utaeleza vizuri. Anashikashika wanawake. Hakuna anayeangalia spiritual kwamba wakati hata akili yangu haioni huyu ni mwanamke, inaona ni mtu mwenye uhitaji, naombea mgonjwa, wala akili yangu haiwazi kulala naye wala chochote. Au hataona hivyo. Wao wataona ameshika tumbo la mwanamke, ameshika maziwa ya mwanamke. Umeelewa? Sasa cha kufanya wewe kwa ajili ya kujikinga, unamwambia weka, au unaweza kumwambia hata hasha. Shemasi weka mkono, au mwanamke mwenzake weka mkono wako, alafu ukaweka juu ya huyo. Lakini ukweli ni kwamba tuulizane, hiyo nguvu ambayo baada ya huyu mtu atashuhudia atasema nimeponywa, hiyo nguvu ambayo imevuka hivyo vizingiti vilivyokuwepo, maana yake ni upako obviously. Ndio hiyo nguvu ambayo ningeweka kichwani ingekwenda. Umeelewa point yangu? Hiyo ndio jambo la msingi kwenye kuwekea mikono. Unaweza ukaweka direct eneo la tukio, au unaweza ukatafuta watu wengine wa kutanguliza ya kwao ili kuepusha makelele na maneno ya watu. Kwa sababu sometimes maandiko yanasema utumishi wenu usije ukafanyaje ukaraumiwa. Kuraumiwa kwa utumishi. Yaani wewe na Mungu mnaweza mkawa hamna hata beef. Yaani Mungu hana shida, anafurahi mwanangu kafanya nilichomtuma. Ila wanadamu wakabaki wanakulaumu, yule hakuna kitu. Yule anashikashika wanawake. Yule hana kitu. Kumbe wewe hata wazo la kwamba ni mwanamke namshika au kwa nia yote hakuna, una hata wazo baya. Ila wanadamu na mawazo yao machafu wanafikiri kila mmoja ni sawa na wao. Sasa namna ya kwenda nao vizuri na wao ili uwapate, weka wa kwako mama. Au shemasi weka wa kwako na mimi niweke wa kwako juu yako.
Nafikiri umepata picha.
Mm.
Kuwekea mikono. Twende kwenye maandiko. Marko sura ya 16 mstari wa 17. Hilo ni agizo la Yesu mwenyewe kuwekea watu nini?
Mikono.
Mikono. Marko 16 mstari wa 17. Maneno ya Yesu mwenyewe anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Baada ya hapo nitafafanua waaminio. Nitawavunja vunja waaminio ili ujue kama sio kila mtu. Waaminio. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya, watafanya nini, watatabiri, watanena kwa lugha, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watatoa pepo. Lakini kuna kipengele kimoja hapo ni wataweka mikono juu ya wagonjwa.
Mikono juu ya wagonjwa.
Nao watafanyaje?
Watapata afya.
Naomba usome kama ilivyo, usiongeze wala usipunguze. Sisi wa Pentecost tukisoma hili andiko tunaona wataweka mikono juu ya wagonjwa na watawaombea. Hapa hakuna watawaombea. Wataweka. They shall lay hands on the sick, and the sick shall do what? Shall recover. Not they shall lay hands and pray. They shall lay hands and the sick shall recover. They shall lay, yani unaweka mkono halafu uhitaji hata prayer. Wataweka mikono. Na hiyo ndio level ya kwanza, yani hiyo ni level ambayo Mungu amempa kila mrokore. Hiyo ndio ya kuanzia. Tukija wireless kidogo unakuwa advance. Ila wireless maana yake ni ile ya kumwombea hata mtu akiwa kule mbali wapi, hata kwenye simu. Hiyo ni wireless. Hii ni ruhusa ya kila mtu. Na Yesu aliruhusu kwamba hiyo iliyo advance ambayo haihitaji unasema Baba katika jina la Yesu na amuru ugonjwa mwachie sasa. Yaani huku uombi chochote, ukiweka tu, hiyo ni ya kila mtu. Tuanzie hapo. Wataweka mikono. Yesu akasema wataweka alafu wataomba. Ukiweka na kuomba umeamua tu, ni wewe. Sometimes sababu moja wapo kwa nini tunaomba ni woga. Unaogopa sasa nikiweka tu mkono tu alafu siombi kisipotokea kitu. Kwa hiyo sasa ni rahisishe matokeo kwa kuomba. Nikiomba Mungu ajibue maombi atajibu. Umeelewa sasa? Sio imani kwamba mkono, Yesu alisema tuweke mkono tu. Kwa hiyo sasa kwa woga wangu inabidi niambatanishe na maombi ili ikitokea nishangae. Akiumi we, una wewe imeacha we Yesu asante. Yaani wewe unashangaa imetokeaje? Kwa hiyo sasa njia moja wapo kwa nini watu wanawekaga mikono afu wanaomba pia ni woga. Nakwambia tu kwa unyenyekevu ni woga. Wachungaji waoga, wainjilisti waoga, waoga. Lazima waambatanishe na prayer. Sasa hii sasa wanaoijua ndio wakina TB Joshua. Naomba nimulike vizuri. Nimesema TB Joshua, mimi ni Pentecost wa Tanzania. TB Joshua anayetumia maji. Mimi ni Pentecost ninamrefer. TB Joshua anapita, watu wamepanga foleni, anapita anafanya namna hiyo, anakwenda. Na watu wanashuhudia, mtu ana HIV alafu anakuja kushuhudia ni mwaka wa 10 tangu amekuwa negative. Wakirudia alivyokuja, alivyoshuhudia na wakati wa healing time. Naona tu TB Joshua alipita tu hivi. Mimi nifikia atasema HIV leo ni leo. Ama zako ama za Yesu. Lakini kijamaa kilipita eti hivyo, eti hivyo tu. Au wanaishia hapo kabla hajaendelea. Lakini alipinda akaendelea na mwingine. Halafu eti negative. Unajua anachojua huyu? Anachojua ni ile mimi kazi yangu ni kutii neno la Mungu kama mtoto mchanga. Sihitaji kuongeza ujuzi wangu, sihitaji kuongeza theolojia yangu, sihitaji kuweka maelezo mengine yote. Sababu moja wapo kwa nini neno la Mungu halifanyi kazi ni kwa sababu tunajaribu kulisaidia neno. Nikupe siri sasa. Sababu moja wapo kwa nini neno la Mungu halifanyi kazi ni kwa sababu tunajaribu kufanyaje? Kulisaidia neno. Acha nikupe siri. Hata ujazo wa Roho Mtakatifu. Acha nikupe siri. Unataka siri zaidi? Hata ujazo wa Roho Mtakatifu kiukweli ilipaswa iwe hivi: uweke mkono wako juu ya mtu anayetaka ujazo, alafu nyamaze zako. Hapo utasikia. Ikiingia charge. Lazima react. Lazima ikiingia charge, ikiingia charge. Lakini shida kama haujui na una hiyo charge, kuna uhakika na hiyo charge, itabidi mkono niweke mimi, lakini charge niiombe mbinguni. Baba, sasa mjaze mtumishi wako kwa Roho, mjaze sasa, mjaze Baba, Baba mjaze Baba, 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 Baba. Hakuna charge. Nakwambia ukweli. Ndio haya mambo yanayotokea. Tupite mbele sasa, tuweke mikono wazee, tuweke mikono sasa, tuweke.
Alafu atamwambia basi usijali, usiumie sana, utapata wakati mwingine. Neno la Mungu halihitaji ujuzi. Tafsiri zote za Kiingereza, Kiswahili, hata Kiyunani, they shall lay hands, wataweka mikono. Alafu wagonjwa watafanyaje? Yesu anachotaka ni utiifu, kama ambavyo alikuwa anawaambia watu, nenda kajioshe kwenye birika la Siloamu, usiongeze chochote. Sasa Yesu, mimi nahitaji macho, macho hayamo. Alafu unaniambia niende nikajioshe, ninawe tu uso ili tope ulilonipaka. Inahusikanaje na macho? Wewe fanya nilichosema tu. Yesu anachotaka ni kwamba akitoa neno, wewe neno. Yaani usiongeze wala usipunguze. Sasa Yesu alisema kati ya vitu ambavyo kama tutatii neno vitatokea. Vitatokea. Wewe tafuta mgonjwa, weka mkono. Isipotokea Yesu kaferi. Mimi nanihusu. Nataka unisikie vizuri. Isipotokea Yesu kafanyaje? Kama kaferi maana yake anajua kwa nini kaferi. Kwa sababu kawaida huwa aferi. Labda anamhitaji nyumbani, muda wake umeisha. Mimi ni nani niingilie maamuzi ya serikali ya mbinguni, anataka raia wao arudi. Mimi nina mpaka wa kufanya. Kwa mimi nimemwekea mkono hajapona kafa. Ah, haleluya. Maana baba anajua kwa nini anamhitaji haraka namna hiyo. Kikawaida ilipaswa iwe abaki, apone abaki. Kwa hiyo haitaniuma, haitanisikitisha. Mimi naongea na wewe, nimeshaombea wagonjwa wengi waliokufa. Unamwombea kabisa mgonjwa, kesho anasema kesho nakuta kabisa, wanakwambia yule ulipotoka tukafa. Shangazi yetu ameshakufa. Tumishi, ndio hivyo Bwana Mungu. Unalia, unasikitika kwa sababu ulikuwa na kiburi na kielele chako cha wewe unataka kuonekana. Kwa hiyo inakuuma muujiza haujapatikana. Sio kwamba Yesu atatukuzwa. Wewe mtu wa Mungu, yani wewe inakuuma kwa sababu ulishaupigia hesabu ule muujiza ambavyo utaanza kuingiza kwenye rekodi za wanaotumiwa. Haya yote yameshanitokea mimi. Na yafahamu, na yameshamtokea kila mhubiri wa kweli.
Mm.
Lakini nilichotaka uone, Yesu hakuongeza wala kupunguza, alisema wataweka mikono. Labda ambacho unaweza ukasema ni hivi: Baba, nitakutii, nitalichukua neno lako kama lilivyo. Ulisema ataweka mikono juu ya wagonjwa nao watafanyaje?
Watapata.
Watapata afya. Kwa jina la Yesu ninakwenda kutii neno lako Baba. Amen. Ukisharidhika moyoni mwako kwamba imetosha, hata kama dakika sekunde hiyo hiyo moja, kama nataka kama fanya ukaondoka, tayari umepona, endelea na shughuli zako. Kama imani yako ni kubwa hivyo. Kama ni labda unataka kidogo ujisikie, labda usikie kabisa kama kuna shoti imetokea, bado wewe inategemea na wewe aina yako ya style unayotaka. Lakini simple, Yesu akusema weka mkono kwa masaa. Au unataka kuweka siku nzima. Yesu utaweka mkono. Imani mkono umefanyaje? Umewekwa muda hujatajwa. Kwa hiyo ni wewe sasa, ni imani yako, muda wako ni unategemea kiwango cha imani ulionayo. Unamwamini Yesu neno lake kiasi gani? Umeelewa sasa?
Yes.
Yeah. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kufanya hivi. Alafu pale mtu na kuna mwingine unakuja unaweka mkono umeshindilia, hakuna kinachotokea. Mwenzako alafu wewe umetoka pale, mwingine unajua mimi ni mtumishi wa Mungu au sio wa Mungu? Anyway, nafikiri umepata picha.
Eh.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa.
Mikono wagonjwa.
Are you gospel? Are you blessed? Okay? Wataweka mikono. Yaani naomba tuanzie hapa, turudi kwenye imani kama watoto wadogo. Biblia inasema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamtauona ufalme wa Mungu. Kuona ufalme wa Mungu na maana yake sio tu kwenda mbinguni. Hamtaona uwezo, nguvu na utendaji wa Yesu unaoshangaza. Hamtaona miujiza. Hamtaona Mungu anaweza kufanya mambo ya kushangaza msipokuwa kama watoto.
Wadogo.
Mtoto mdogo ukimwambia nenda kale hayo mawe, anaweza kaanza kula, nilikuwa natania acha acha acha, lakini ndio ishaanza kula sasa. Hana maswali mtoto mdogo. Na wewe ukitaka kutumiwa na Mungu kwenye eneo la kuweka mikono juu ya wagonjwa, unapaswa kuwa kama mtoto mdogo. Kazi yako, kichwa cha mgonjwa kiko wapi? Au kokote unakotaka kushika. Hata kama ni mkono, unaweza kumshika tu hata mkono. Si mkono wako umeshika, si umetumika? Yeah, uka transfer power. Weka mkono. Kwa hiyo rahisi namna hiyo. Si rahisi wapendwa? Au nyie mnaonaje? Ni ngumu. Ni rahisi kwa sababu mkono si unao. Kikubwa yani kigezo kubwa ni mkono jumlisha imani. Unaamini Yesu aliyesema kwamba atalitimiza neno lake alilolisema zaidi ya miaka 2000 iliyopita, 2020 sasa? Ilikuwa zamani. Ilikuwa zama za mitume, sio sasa hivi. Sasa hapo ukishagawanyika ndani yako, wewe mkono wako sio good conductor tena.
Good conductor, neno conductor kipitisha. Kuanzia wakati huo, kwa sababu ya mashaka, kwa sababu ya kutokuamini kwako, mkono wako ni mkono kweli, lakini bad conductor. Mpata picha? Good. Kuweka mikono hiyo. Lakini sehemu nyingine ya kuweka mkono, maandiko mengine ya kuprove ushahidi wa kuponya kwa mikono. Angalia Luka sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 17. Yule mama aliyekuwa amepooza ambaye alikuwa na pepo, si mnakumbuka? Yesu Biblia inasema akamshika akaweka mikono juu yake. Aliweka mikono juu yake. Kwa naongeza ushahidi kwamba aliweka nini? Ingawa pia alifanya kitu kingine kinaitwa declaration, alitamka, alimtangazia huru, mama umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa hiyo nayo nitaisema baadaye, nayo ni aina nyingine ya uponyaji. Ila hapa alicombine two in one. Aliweka mikono na akatangaza uhuru. He laid hands, anointing by hands and authority by mouth. Combination ya vitu viwili, labda kwa sababu ya hiyo kesi huenda alikuwa sana miaka 18, alihitaji double, double grace. Sijui. Lakini kwa issue ni pale kuna mkono uliwekwa. Si kama umeshaona. Uko mstari wa ngapi? Wa 11? 13, akaweka mikono juu yake. Akamponya. Aliweka mkono juu yake. Lakini pia Mungu anaweza akatumia mikono ya watu kufanya miujiza. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Matendo ya Mitume 19, Matendo 19. Mungu anatumia mikono ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu anaweza kabisa kaanoint mikono yako, uponye watoto wako, ponye mume wako, ponye jirani zako, uponye wazazi wako, uponye yeyote anayetaka kupona, mikono yako. Matendo ya Mitume ngapi? 19:11. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya Dickson. Weka ya kwako, ya Paulo. Paulo sasa bahati mbaya hayupo. Hiyo verse ilipaswa kufunga hicho kipengele ili nikitumie kuchochea na kukasirisha kuona ukweli ambao mimi wanauona ambao umenisaidia Mungu kunitumia. Haya, Matendo ya Mitume 19:11 inasemaje? Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya nani jamani?
Ya Paulo.
Tukubaliane kwamba aliyefanya miujiza ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Lakini Mungu kabla hajapata mikono ya mtu alikuwa amekaa na miujiza yake, hana pa kuifanyia. Wahitaji wapo, wagonjwa waliofungwa, walioonewa, Steven, waliofungwa, walioonewa, wote walikuwepo. Na huenda walikuwa wanasema Mwenyezi Mungu niponye, Mungu nitumie uponyaji wako, Mungu nitoe kwenye ugonjwa. Lakini sasa Mungu anasema niko tayari, lakini sijapata mtu. Kama ambavyo kuna jirani anaumwa, kuna rafiki, kuna ndugu anaumwa, lakini mponyaji ni wewe. Ila kwa sababu hujasubmit mikono yako itumiwe, basi yule mtu anaweza akafa na ugonjwa, au Mungu akaja kumtumia mtu mwingine kumponya kwa mikono yake. Mikono, mikono, mikono. Kwa hiyo point ya msingi ni hii. Ukiwa makini na wewe ni msomaji mzuri na mwaminifu wa Biblia, utaona maneno haya. Mungu alifanya miujiza lakini kwa mikono ya nani?
Ya Paulo.
Tukija hapa kuna watu wawili ambao wanatofautiana. Paulo ni mtu ambaye ana mwisho wa maisha, alikufa na alishakufa. Amen.
Amen.
Ila Mungu mtenda miujiza hafi. Mungu anayetaka kufanya miujiza ili wanadamu wamfurahie na wamtukuze bado yupo. Ila mtu aliyekuwa anatumiwa kwa wakati huo Bwana Paulo hayupo. Kizazi hiki hatuwezi kusema Paulo haje atege mikono yake Mungu aitumie kwa sababu hayupo. Kizazi hiki anapaswa ainuke mtu mwingine kabisa ambaye ni wewe. Useme Mungu, najua unataka kuponya watu, unataka kufungua watu, unataka kubariki watu, lakini hauna mikono ya kutumia. Mimi kuanzia leo na dedicate hii mikono. Bwana, itumie mikono hii. Fanya mambo ambayo tunayasoma kwenye Biblia katika uhalisia. Fanya mambo ambayo tunasikia wahubiri wa zamani waliyafanya, yafanye kupitia ya kwangu. Ninachokuahidi kwamba nitasema aliyefanya ni wewe. Nachokuahidi tu kwamba Yesu ikitokea atasema Yesu amemponya kupitia mimi. Ile aliyeponya ni nani jamani wa kanisa? Yesu. Ehe. Kwa hiyo nafasi yako sitakunyang'anya. Ila pia haitapingika kwamba Mungu huwa anamtumia. Watu watasema, hata kama watu wakisema ni Yesu, jamani mpe Mungu utukufu, wala sio yeye, wala ni wivu tu. Lakini baada ya muda atasema ila Mungu analitumia.
Mungu analitumia, lakini mwisho wa siku ni kina nani linalotumia? Si mimi hilo, si wewe hilo. Yaani bado credit itakuja tu, linatumiwa na Bwana, limejiweka available. Kwa hiyo hata mtu akijaribu kudiscredit kwamba ionekane sio wewe ni Mungu, bado atasema lakini Mungu kupitia nani? Anarudi pale pale, ni wewe. Kwa Mungu anatumia mikono. Kwenye hilo andiko Mungu aliruhusu ile andiko liandikwe makusudi ili watu wajue kabisa Mungu ndiye afanyaye miujiza, afi, aondoki, amalizi muda. Sema changamoto iliyoko, watu wanaoweza kuwatumia na kutumia mikono yao huwa wanakufa. Hii kizazi kingine Mungu aendelee kufanya, lazima wajitokeze wanaume na wanawake walio tayari, wana mikono na wanataka itumike. Wakipatikana, Mungu anaendeleza alichokifanya, ndo ile ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa ili leo awe halisi, lazima watokee watu ambao wana mikono iliyo tayari kumwakilisha leo. Kesho awe halisi, lazima kwenye kizazi hicho watokee watu ambao wako tayari mikono yao itumiwe. Hadi hapo tuko sawa? Weka mikono yako juu kwa imani. Maanisha kutoka ndani. Mimi nakurahisishia. Cha kwanza nakurahisishia kwa kupa maarifa kwamba Mungu anataka kufanya miujiza lakini alikuwa na mikono ya kwako simepatikana. Lakini cha pili, mimi nitakapokuongoza katika maombi haya nakurahisishia kwa sababu ya kwangu inatumika, maana yake ninakurahisishia na kupa pa kuanzia. Kwa sababu huwezi ukawapa watu kitu usichokuwa nacho, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu aliye hai, mikono yako hii mwanamke, mikono yako hii mwanaume itatumiwa na Mungu kuponya magonjwa katika jina la Yesu. Hii mikono italeta masuluhisho, itaondoa machozi. Watu ambao wamekatiwa tamaa hospitalini watapona kupitia wewe. Kuanzia leo naiweka wakfu mikono yako itumiwe na Bwana katika jina la Yesu. Na kwa maneno haya nainyang'anya mikono yako kutumika kwenye dhambi. Haitatumika kwenye zinaa, haitatumika kwenye wizi, haitatumika kwenye ugomvi, haitatumika kwenye matumizi yote yasiyofaa kuanzia leo. Itatumika kuponya, kufungua na kuweka watu huru katika jina la Yesu. Dakika moja mshukuru Mungu kwa sababu imekuwa. Shukuru tu. Unaposhukuru power inakuja. This is not theory, this is power. This is a school of power. It is happening. Karaba tala. Rekegabasata. Mungu sanaangalia moyo. Tayari it is very real. I'm not here to talk. I'm not a preacher of words. I'm a preacher of power. God has sent me this generation to raise power carriers, power carriers. Shakadagadagadaba. Leke akataya. Neke shabahaya. Nisikilizeni, Mungu yuko kwenye agency. Mungu anahitaji watu kwenye siku za mwisho. Wakati shetani atakapokuwa anatupa magonjwa, watu wanayapunch, watu wanaya kabla ya jamea, kabla hajakuwa. Salimia mtu ulikuwa hujui kama anauma, ugonjwa unaondoka akiwa salamu tu. Anasema hii salamu ya namna gani? Hehe. Kuna mikono na mikono. Kama ambavyo mtu anaweza akakupa mkono akakunyang'anya hatima yako, akakupa mkono ndivyo ambavyo utakuwa unaponya watu, unafungua watu. Shakabaga. The kingdom of God is not in words, but in the spirit and demonstration of power. Jesus. Tulia, tulia. Calm down. Precious Holy Spirit, we love you. We are continuing with the subject. Sasa uwe umetikisika, hujatikisika, umeanguka, hujaanguka, umesimama, listen to me. The power is very real in your hands. Ukitaka kujua ni kweli, mguse jirani yako au yeye akuguse. Hapa tu, let us do practical. Mguse jirani yako. Nataka nikuonyeshe. Siongei, sio mchungaji tu anaweza kufanya. Angalia kitakachotokea. Gusana mwenzako. Charge yako na yake zikigusana, pa, something is happening. Sio uongo, mguse tu. Yaani akisha touch anyone around you na yeye akuguse, alafu let the power. Ili ujue kwamba utakapoweka mikono, hautaweka mikono mitupu, utaweka mikono yenye nguvu. Lakini pia tuna transfer charge, wale ambao ni late recipients, watu wanaopokea kwa kuchelewa, nao waondoke na kitu.
Love you Holy Spirit. Amen. Natosha. Turudi kwenye kuandika. Neema ya Mungu ya kujifunza irudi tena. Okay, tuendelee tena. Hiyo ni aina ya kwanza ya njia ambayo Mungu anafanyaje? Anaitumia. Sio njia pekee. Hapo ndo ambako baba zangu, ndugu zangu, marafiki zangu wa Pentekoste, wachungaji na wote watu ambao wa Pentekoste wenzangu, hapo ndo tunapopaswa kukubali kujifunza. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwanza ni primary level. Ni ndo ya chekechea ambayo Yesu aliruhusu ianzie. Sio ya mwisho, ya kuanzia. Ya kuanzia. Ya kuanzia. Ya kuanzia. Kuanzia ni ya kuwekea nini? Mikono. Na hiyo ni mali ya kila aliyeokoka. Sasa kwenye kuwekea mikono nini kinatokea? Labda nikupe siri. Moja. Kinachotokea cha kwanza unapoweka mikono juu ya mgonjwa, cha kwanza kabisa ndo njia pekee ya kumtoa Roho Mtakatifu uliyembeba kwenda kwenye mwili wa mgonjwa. Ndo njia ya kuhamisha uweza, nguvu za Roho Mtakatifu uliyembeba kwenda kwenye mwili wa mgonjwa. Ndo njia ya kuhamisha uweza na nguvu za Roho Mtakatifu uliyembeba kwenda ndani ya mwili wa mgonjwa unaohitaji uponyaji. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Neno la Mungu linasema namna hii: lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu atauisha, neno kuisha, na atafanya hai au ataponya miili yenu iliyo katika hali ya kufa, ataipa uhai miili iliyo katika hali ya kufa. Kwa njia gani? Kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sasa huyu Roho Mtakatifu ambaye amekufanya tangu umekuja hapo ukajifunza kuhusu afya ya kiungu uumwi, huyu Roho wa Mungu unaweza ukamtransfer kwenda kwa wagonjwa, kama anavyoripea mwili wako na kuponya, akaponya wengine. Kwa hiyo unapoweka mkono juu ya wagonjwa, Roho Mtakatifu anajua neno. Roho Mtakatifu anajua Yesu alisema nini. Kwa hiyo automatic atatransfer kupitia ule mkono, atauingia mwili wa mgonjwa anayetaka uponyaji, na uponyaji utafanyaje? Utatokea. Hiyo ni maana, sababu ya kwanza kwa nini mikono. Kwa nini mikono? Sababu ya pili ni kwa ajili ya kuruhusu karama ya uponyaji. Kuruhusu karama ya Mungu inaitwa karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji itoke rohoni mwako. Ai, itoke rohoni mwako. Kumbuka neno la Mungu linasema yeye aliyeungwa na Kristo Yesu ni roho moja naye. Aliyeungwa na Kristo Yesu ni nini? Roho moja naye. Kwa hiyo functionality ya mtu wa Mungu, vitu vyote anavyovidisplay kuja kwa watu, effect anataka kuizalisha inatoka kwenye roho yake. Kwa hiyo unapoweka mikono juu ya wagonjwa, unaruhusu utendaji wa karama ya Roho Mtakatifu ya uponyaji itoke rohoni kwenda kwa muhusika. Karama ya uponyaji ipo, kila aliyeokoka nayo, kwa sababu kila aliye na Roho Mtakatifu ana karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo storehouse ya karama za Roho. Roho Mtakatifu ndo aliyezishika zote, yani anatembea nazo zote ni zake. Karama zile za Roho zilizo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 12. Zile karama za Roho zinaitwa karama za Roho. Mwingine anapewa neno la maarifa kama apendavyo Roho mwenyewe. Mwingine anapewa neno la hekima kama atakavyo Roho mwenyewe. Sisi nini na nini kama Roho. Roho Mtakatifu ndiye mmiliki, ndiye source ya utendaji wa karama za Roho. Sasa yeye huyo unaye tayari. Kwa hiyo wewe kila imradi umeokoka kweli kweli, utani uji kuhudhuria ibada, umeokoka serious. Ukweli ni kwamba una Roho wa Mungu ambaye katika sinia lake kubwa amebeba karama zake, karama za Roho 9. Na mojawapo kati ya hizo ni uponyaji, the gifts.